1,000 days. Nini imefanyika hii nchi? Kwanza nimefika hapa na nyinyi mnajua, baada ya COVID mambo ilienda segemnege, ile inasemekana matatizo, dola ikapanda, kitu inaitwa inflation ilikuwa imefika pale 9.6% in 2022. Dola ndio ile ilikuwa imesukuma mpaka 167, 165. Pesa ya kigeni ile inaitwa foreign exchange ilikuwa imeteremka chini mpaka 2.5 months of import cover. I had to make very difficult decisions to stop Kenya from defaulting on its foreign obligations. But you know the good news.